Kupata leseni kabla hajafanya lazima apewe hata kibali cha tathmini ya kimazingira. Kwa hiyo watu wangu wa NEMC, sawa, shughuli zinazofanyika hapo wote, sawa, zisimame, kwa sababu jambo la kwanza kwa ajili ya kulinda uhai wa watu. Haiwezekani siku nchi hii imepokea watalii wanakuja hapa alafu blasting inafanyika, mawe yanaporomoka, tutapoteza utalii kwa nchi nzima. Ni kwa sababu tu hatukufuata sheria ya mazingira. Nikiwa waziri wa mazingira sitoruhusu hicho. Kwa hiyo ina maana shughuli zote zitaendelea katika maeneo mbalimbali, lakini lile eneo ambalo ni hatarishi katika pango hili hatutoruhusu zifanyike. Na hili watu wangu wa NEMC simamieni sasa shughuli zifanyike, na mtu wangu fuatilieni watu wote, nani ana cheti cha mazingira, alikipata vipi, kama anacho kweli, kama anacho kweli. Alafu simamieni utaratibu hili, simamieni jambo hilo watu wangu wa mazingira. Kama kuna jambo linaenda kinyume, rekebisheni vizuri, ili mradi watu waishi vizuri. Hatutaki mgogoro wa aina yoyote, tunataka watu waishi kwa amani.
Kutokana na changamoto ambazo tumeshazisikia za ulipuaji kwa wale wanaochimba mawe kwa ajili ya chokaa. Baada ya kufika hapa, waziri ametembelea na ameona thamani na tunu iliyopo kwa kuwa na mapango haya kwamba ni faida kubwa sana kwa nchi, lakini na ameona na hatari ambayo inaweza ikawepo kama yale vile vilipuzi vitaendelea, alafu baadaye labda ikasababisha hata kuanguka kwa baadhi ya miamba, ikasababisha hata vifo, na hivyo ikadororesha hata utalii. Kwa hiyo waziri ameelekeza na aliyoelekeza tutazingatia, tutafuatilia. Ameelekeza kwamba wote wenye wanaochimba waache lile eneo ambalo ni la hifadhi pamoja na lile eneo la buffer zone waache, na wote ambao kimsingi kwa sheria ya usimamizi wa mazingira wanatakiwa wao wamefanya tathmini ya athari kwa mazingira, hata kama ana leseni ya uchimbaji lazima afanye tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo waziri ameelekeza wale ambao hawakufanya tathmini ya athari kwa mazingira na ni marufuku kuendelea bila kufanya tathmini. Kwa hiyo wafanye, na ametuelekeza tuwacheki hata kama kuna mwenye cheti tucheki kama hicho cheti kikoje, na yote hayo tutayatekeleza. Moja, tutahakikisha kwamba wote wasio na vyeti hawaendelee na shughuli mpaka wameweza kupata cheti.
Kama viongozi ni wajibu wetu wa kuhakikisha mapango tunaendelea kuyatunza kwa namna moja ama nyingine. Palikuwa pana changamoto kidogo huko tulikotoka, hali ilikuwa ni mbaya sana ukilinganisha na sasa tulivyo. Kwenye haya maeneo, yapo maeneo ambayo yalikuwa yamefanyiwa encroachment kwa kiwango kikubwa, yakawa yanavunjwa kokoto na kubondwa mawe. Sote tuliagizana kuwa hakuna atakayeruhusiwa kufanya shughuli kama hiyo ndani ya maeneo ambayo ni ya hifadhi. Niwashukuru wananchi, wapo ambao wametii agizo hili na kutoka. Sasa changamoto ambayo tuko nayo sasa ni mambo makubwa mawili. Moja, kuna watu ambao wako kwenye maeneo ya kwao ambao ni nje ya eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao wanafanya zoezi la ubondaji wa mawe. Hii tulishakubaliana, tuna sababu ya kuwa na buffer zone kati ya eneo hili la mapango na maeneo hayo mengine. Kwa wale wakaidi ambao bado wanaendelea kuingia ndani ya eneo hili, nilishatoa agizo kwa vyombo vya dola na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Na juzi tu kulikuwa kuna watu takriban kama watatu wanne ambao walikamatwa wakiendelea kuvunja kokoto ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, kitu ambacho tunasema sote hakikubaliki.
Na mpango wa Ngorongoro sasa, kama tutafanikiwa kwamba ile eneo likatulia ndani ya mita 500, hamna mtikisiko wowote, hamna mabaruti. Tuna miradi mingi ambayo tunayo. Tunataka tujenge zipline. Fedha tayari tunayo, lakini tunashindwa kutekeleza huo mradi kwa sababu ya milipuko inayoendelea hapa. Bado tunataka tujenge campsite. Tunahitaji kununua boti kwa ajili ya wazungu kutoka Zanzibar waje hapa. Na tunafikiria pia kufanya utaratibu tupate flight ya kutoka porini kuja Tanga. Kwamba sasa hapa tuanze kuleta wazungu. Sasa hivi tunashindwa kuwaleta international tourist kwa sababu bado hapajatulia na hii mizinga mizinga inaendelea kupigwa. Kwa hiyo tukikamilisha hizo zoezi, mizinga ikasimama, miradi itatekelezwa yote.